Naitwa Cosmas Mashamba, natokea okay.
Paul Mjuma.
Kwa jina naitwa Cosmas Mashamba, natokea kijiji cha Migua, kata ya Migua, halmashauri ya mji wa Nzega, mkoa wa Tabora nchini Tanzania. Niko nafanya ufugaji wa nyuki chini ya Upendo Workshop ambapo sasa tunaweka mizinga yetu porini na tunaiposti katika chaneli ya Shamba la Nyuki Nzega. Kwa unaweza ukajifunza mengi kuhusu utengenezaji wa mizinga kwenye chaneli yetu ya YouTube Shamba la Nyuki Nzega. Mizinga tunayofuga ni ya aina kama hii, lakini kabla sijaendelea, nina ndugu yangu ambaye amenitembelea kutoka nchi jirani. Ningependa kumkaribisha ajitambulishe yeye ni nani, amekuja kufanya, ametoka wapi, amekuja kufanya nini. Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana mwalimu wangu. Naitwa kwa jina la Nsekarije Jean Marie Vianney
Kamera.
nchini Rwanda. Kwetu tunasema East Region District Bugesera sekta Kashora. Nakuja hapa nchini Tanzania mkoa wa Tabora wilaya ya Nzega, nakuja kujifunza ufugaji wa nyuki ya kisasa, sababu kwetu nafuga nyuki kwa ufugaji wa zamani. Ndio maana nilikuja hapa nchini Tanzania kumuona yeye rafiki yangu Cosmos. Yaani nilimjua kwenye online YouTube channel yao, nikaona mambo anayoyaeleza, nikaona yaweza kunifundisha nikafaidika vizuri kama kawaida. Ndiyo maana nimekuja hapa kufata mazoezi ya ufugaji wa kisasa.
Karibu sana. Hii ndiyo Tanzania na hii ndiyo wilaya Nzega, mkoa wa Tabora. Mizinga yetu unavyoiona iko tunaipaua kwa mabati, lakini pia tunaipaka rangi. Tukishapaka rangi kuna matundu ambayo yanayoonekana kama hapa. Haya ni matundu ambayo nyuki wanapita. Hizi sehemu zilizo wazi ni sehemu ambazo nyuki anapita, ambayo yako huku na upande wa pili. Nyuki wakishaingia wanaanza kutengeneza masega ndani ya mzinga, lakini pia tunaweza tukaona kwa ndani ndani, ukiufungua mzinga kama unavyoona hapa ndani kuna reli zinavyoonekana hivi. Wakati wa kuvuna hizi reli huwa tunatumia patasi ama kisu. Wakati wa kuvuna tunaweka patasi hapa kama inavyoonekana hivi. Unatoa reli. Unavyoona kwenye reli kuna mchirizi ama mstari. Hii sehemu inayoonekana hii ya mchirizi hivi, hapa nyuki anatengeneza sega, linajaa size ya reli. Hili sega linaanzia hapa kushuka chini, kushuka chini mpaka kwenye bottom huku. Kwa unapolitoa lile sega, unachukua brush. Unaoiona hii ni inaitwa bee brush. Kazi yake ni kutoa wale nyuki kwenye ile sega. Tunaposema sega tunaita honeycomb. Yale material ni malaini ambayo ni material ama brush laini, haiwezi ua nyuki. Kwa napangusa nyuki wote wanadondoka kwenye mzinga. Wakishadondoka kwenye mzinga, unachukua kisu unakata ile comb, unakata ile honeycomb au sega, inaitwa honeycomb au sega. Unatumia kisu. Kama ni sega ambalo lina asali nyingi, unaweka kwenye ndoo yake ile bucket. Kama sega lina pollen nyingi ama lina watoto, unaweka kwenye ndoo nyingine. Ndoo ambayo ina pollen na watoto inakuwa tofauti. Ndoo yenye masega ama zile honeycomb zenye asali tupu inakaa pembeni. Kwa hizi ni reli ama viunzi ambazo kazi yake zinabeba masega. Idadi ya reli unavyoziona, idadi ya reli ndani ya mzinga ndiyo idadi ya masega au honeycomb. Nadhani unanielewa hapo.
Ndiyo.
Kwa mfano kiangalia kama hapa, kama humu kuna reli 20, basi na masega yanakuwa 20, 20 honeycomb.
20.
Process ya kuvuna ndo tunakata na kisu.
Wastani wa sega moja linaweza likatoa kiasi gani kama limejaa vizuri?
Sega moja likijaa vizuri kabisa, nadhani linaweza likakaribia lita 1 ama lita kabisa inajaa.
Lita na point.
Ama lita na point, lita za yani 1 liter and above. Inaweza kutoa lita 1 na zaidi ukishalikamua. Manake box kama hii ama mzinga toka box moja ama mzinga inaweza kukupa ujazo wa 20 liters of honey, lita 20 za asali baada ya kuikamua vizuri, na ikiwa sehemu ambayo kuna maji ya kutosha, kuna maua ya kutosha, unaweza ukapata ujazo wa 20 liters, lita 20 kwa mzinga wakati kama huu. Asante. Kama kuna swali, hiki kisu kazi yake ni kukatia ile sega kwenye reli, na hii inaitwa honey brush, kazi yake ni kupangusa nyuki watoke kwenye mzinga. Swali jingine kama lipo, lakini pia mfuniko huu unavyoona huu mfuniko, hii ni sehemu ya ndani inavyoonekana, lakini hii ni sehemu ya nje. Sehemu ya nje inakuwa na bati ambalo ni jipya, imepigiliwa misumari vizuri kabisa kuzunguka, haiwezi ikatoka. Na kutoka hapa juu, yani kwenye surface, hakuna maji ambayo yanaweza kaingia kwenye mzinga. Kwa mzinga unaweza ukakaa miaka mingi sana, yani mpaka kuzeeka, labda uje upasuliwe na mtu lakini sio mvua. Mvua haiwezi kuuozesha huu mzinga, labda mtu aje na shoka upasue. Kwa mizinga yetu ni aina hii, japo ipo mizinga ya aina nyingi. Kuna mizinga mikubwa, mizinga ya kati kama hii na mizinga midogo. Saizi ya mizinga inategemea na location, ile location mnaita location, eneo ambalo lilivyo. Kama kuna maji water,
Site area.
kuna area kama kuna maji yani water, maji mengi, kuna maua zile flowers, unaweza ukatazama labda poleni za mahindi kama unavyoona pale, unakuta poleni za mahindi, pakiwa na miti au zile sunflower, alizeti nyingi, basi waweza pata pia asali ya kutosha. Kwa mizinga yetu inakuwa ya aina hii. Sisi tunatumia mizinga ya kati. Kwenye maeneo yenye maji tunapeleka mizinga mikubwa zaidi. Sehemu ambazo hazina maji sana tunapeleka mizinga ya wastani tu kama hii. Karibu kama una swali.
Swali ninalo
Sauti.
ni kusema hii mzinga wetu ikiwa na umejaa asali, tunautundika katika muti
Ndio.
ili ufike chini, mtu mmoja yaweza kuushusha ye peke au mnatumia mwingine mtu?
Kwanza ili uweze kushusha lazima pawe na kamba. Sasa kamba nadhani iko mbali kidogo, ningekuonesha. Wakati wa kushusha hata ukiwa mmoja kushika kwenye kamba inawezekana, ila kule juu panakuwa na mtu anayefungua kule juu, alafu mwingine yuko kwa chini anashika kamba, unashusha taratibu. Hata lazima muwe wawili, huwezi ukashusha ukiwa peke yako.
Ndiyo.
Lakini kitu kingine sijakueleza ni ukubwa wa mizinga yetu hii. Unavyoiona upana kutoka hapa mpaka hapa, upana ina sentimita kutoka hapa upana wa nje ni sentimita 45, nje kwa nje sentimita 45, na urefu kutoka hapa mpaka hapa hii sehemu sentimita 81.
Nje kwa nje. 81. 81. Ndani kwa ndani,
Okay. Yes.
nje kwa nje.
Nje kwa nje unakuta sentimita kama hizo. Ehe. Alafu dimension ya kutoka hapa hadi hapa ni sentimita 30 ambayo ni 1 foot.
Ndiyo.
Ehe, kwa hiyo inakuwa yani mizinga haina formula kwamba iwe na ukubwa gani kulingana na location ama area wewe mizinga unapoiweka. Ndio inaweza ikakupa kipato kikubwa au kidogo kulingana na area kwamba ina pollen nyingi na nectar, yale maji matamu tunaita nectar, pollen, basi hivyo vitu ndo vina determine upate asali mingi au upate asali kidogo. Inategemea na eneo lako, kuna maua mengi, kuna maji mengi. Kama hivyo vitu havipo, maji yapo kidogo, maua yapo kidogo, unapata production kidogo. Pakiwa na maji mengi, a lot of water, alafu kuna pollen ama mboji,
Au flowers.
Yale maua mengi, flowers nyingi nyingi, na unapata mavuno mengi.
Swala lingine,
Ndio.
mimi wakati nilipoanza kufuga nyuki nilikuwa nafuga nyuki kwa mizinga kutumia magogo.
Sawa.
Ndio mizinga nilikuwa nafuga nyuki. Yaani wakati nilivyoiona kwenye chano yenu nikaona hii mamizinga ni sawasawa na masanduku. Nikishaelewa mnavyoeleza kwamba huu mzinga mmoja itaweza katosha lita 20,
Ndio.
nikasema labda kuna kingine chombo mnapotumia ili mzinga ingie mbio mbio, sababu sisi tulikuwa tukitia mzinga kwenye muti, yaani kutundika,
Okay. Nyuki hawaingii.
nyuki wakakawa sana na kuingia, ikabidi itaweza kumaliza hata mwaka mzima bado mzinga wangu wa magogo haujaingia nyuki.
Sawa. Haina nyuki.
Ninyi sasa ni juu ya wingi wa nyuki wenyewe wako huku kwenu nchini Tanzania, au kuna ingine chombo mnatumia ili nyuki ziingie kwa haraka?
Kuhusu nyuki kuingia haraka kwenye mzinga kuna teknoloji. Wewe ukishatengeneza mizinga yako 100 au 200 au mizinga 500, sisi tunakutengenezea mizinga, lakini kama umeinvest huku Tanzania, tunafanya teknoloji, nyuki wanaingia kwa mizinga yako ndani ya siku 5, siku 5 mpaka juma moja, 7 days au 5 days. Hata kama ni mizinga 100, 200, yote inaingia nyuki, yote kabisa inakuwa furu. Kwa sisi teknolojia hiyo tunayo. Tunakutengenezea mizinga, tunahakikisha nyuki wanajaa kwenye mizinga yako bila shida. Teknolojia hiyo sisi tunayo. Tanzania hatuna shida.
Asante sana. Asante sana.
Ndio.
Na kwa hiyo ufugaji wangu wa nyuki wakati nilipo Rwanda inakuwa navuna asali tu, navuna asali pekee, yaani vingine vyote hatujui vina maana. Yaani sijue ninyi huku Tanzania, niliona kwenye YouTube channel yenu mzinga nyuki ana mavuno ya aina sita.
Asante. Sita, yes, sita.
Hebu nielezee.
Asante ndugu yangu. Kwa sisi tunafahamu kwamba nyuki anatoa mazao sita, six product. Mazao hayo ni asali ambayo inaitwa honey bee. Product nyingine inaitwa propolis ambayo inaitwa ni gundi ya nyuki. Product nyingine ni nta. Naomba nichukue iko hapa. Asante.
Hayo najua.
Hii unayoiona hii hapa, hii inaitwa bee wax. Inaitwa bee wax au nta, inanukia kama asali vile. Hii inaitwa bee wax ama nta. Hii inatokana na nini? Yale masega baada ya kuyachuja, yanabaki masega yasiyo na asali, tunayaprocess, tunapata hii nta ambayo inaitwa bee wax na inauzwa. Inaenda kiwandani, tunapata bidhaa mbalimbali, hata sabuni humo, mafuta, losheni na vitu vingine, lipstick ya wadada.
Tafadhali naomba itaje masega kwa lugha ya kigeni ili ieleweke.
Asante. Tunaposema masega kwa lugha ya Kiingereza ama English tunaita ni honeycomb. Masega. Masega in English we say honeycomb.
Kwetu sisi tunasema vinyagu.
Ivinyagu. Sisi Tanzania tunaita masega.
Ndiyo.
Ukienda London au USA inaitwa honeycomb. Hiyo ndio masega. Sisi tunaita masega. Ukishayatolea asali yanabaki makapi yale, unayaprocess unapata hii product inaitwa nta au bee wax. Ehe. Hii ni product ya pili.
Ukijaza hii unatia soko wananunua.
Inanunuliwa, iko very expensive. Unaweza peleka Ulaya, inaenda nchi yoyote kwenye industry za pharmacy, industry za cosmetics, zile za vipodozi.
Ndiyo. Ndiyo.
Humu tunapata mafuta, lipstick, dawa kiwi za kupaka viatu, shoe shine, na product nyingine nyingi.
Mishumaa.
Hii ni bee wax. Hii nyeusi unayoiona inaitwa gundi. Tanzania tunaita gundi. Kwa lugha ya international tunaita ni bee propolis. Bee propolis iko black, inakuwa nyeusi katika rangi. Inatumika katika industry mbalimbali au viwandani kupata dawa za binadamu na tiba mbalimbali kiwandani wanajua. Ina matumizi mengi.
Ndiyo.
Na yenyewe ni expensive, inanunuliwa maeneo mengi duniani. Inaitwa bee propolis au magundi. Hili ni zao la tatu. Baada ya honey kuna bee wax, kuna propolis. Ehe. Kwa hiyo hata hii pia ni iko hapa na yenyewe ni bee wax, ni nta.
Ndiyo.
Zote hizi unazoziona ni propolis ama gundi. Basi mazao mengine hapa tumetaja kuna honey ambayo ni asali, kuna bee wax ambayo ni nta, kuna bee propolis ambayo ni gundi. Mazao yale matatu inabaki inaitwa bee pollen ama chavua. Kwa Kiswahili Tanzania inaitwa chavua. Kwa Kiingereza tunasema bee pollen. Hiyo hatujaanza kuivuna, lakini pia kuna royal jelly. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa royal jelly. Au kwa Kiswahili inaitwa maziwa ya nyuki. Na yenyewe iko very expensive, inauzwa kwa bei kubwa sana. Zao lingine inaitwa bee venom. Kwa lugha international inaitwa bee venom. It is very expensive na yenyewe. Kwa Kiswahili inaitwa sumu ya nyuki. Sumu ya nyuki. Yenyewe bado hatujaanza kuvuna. Sisi katika project yetu tunavuna mazao matatu: honey au asali, kuna bee wax ambayo ni nta na propolis ambayo ni gundi.
Gundi. Ndiyo.
Mazao yale matatu bee venom, pollen pamoja na royal jelly hatujaanza.
Ndiyo.
Hivyo inahitaji uwe na mitambo ya kuvuna, uwe na mashine ya kuvunia bee venom, uwe na mashine ya kuvunia pollen, lakini uwe na vifaa kwa ajili ya kuvuna royal jelly.
Ndiyo. Ndiyo.
Royal jelly inauzwa kwa bei kubwa sana. Inaitwa maziwa ya nyuki pamoja na sumu ya nyuki.
Maziwa na kunywa?
Maziwa no, sio kama maziwa ya ng'ombe ama ya mbuzi. Inaitwa maziwa, hicho ni chakula cha malikia yule Queen Bee. Queen Bee yeye anakula malikia, I mean Queen Bee anaitwa malikia kwa Kiswahili.
Ndiyo.
Unamkuta size yake ni bonge kabisa kabambe.
Ndio.
Ehe, unakuta ni mkubwa kabisa.
Sema ni mlaini.
Alafu ni mlaini, ngozi yake ni laini kabisa, teke teke.
Na mfahamu ni sawa na hiyo mzinga ya zamani.
Ehe, sawa.
Ndio.
Kwa yeye chakula chake anakula royal jelly, anakula maziwa tu, maziwa ya nyuki. Ehe, nyuki wengine wanakula asali na poleni. Ehe, ndio maana unakuta size yake ni mkubwa kabambe. Yeah, yani structure yake is very big in size. Kwa mazao yako sita, sisi tunavuna mazao matatu. Mazao yale matatu yanayobakia in the near future, miaka ijayo tutakuwa na mashine ya kuvuna bee venom, tutakuwa na mashini ya kuextract zile bee pollen, alafu tutavuna pia royal jelly na tutaiuza. Iko vizuri. Na asali haina bei sana, lakini royal jelly pamoja na bee venom ndo zina bei kubwa zaidi.
Swala lingine niliona vifaa viwili hapa vya kutumia wakati unapo.
Asante. Naomba nichukue vifaa hapa. Hii hapa hiki kifaa kidogo inaitwa bell au aka tu kifaa kadogo aka kanaitwa bell kwa lugha ya Kizungu.
Ndio.
Hapa kuna kadude fulani kanazuia, Unakaweka pembeni, inafunguka hivi.
Hata.
Aha, hii kwa pamoja yote hii inaitwa bee smoker. Inaitwa smoker ama bomba la moshi. Kwa ndani humu ukifungua inakuwa wazi hivi. Iko iona. Haya, ukishaiona vizuri humu ndani unaweka maranda ya mbao humu ndani, maranda ya mbao ama miti ama kuni ndogo ndogo unaziweka humu, alafu unatia mkaa ya moto.
Ndiyo.
Unaweka ndani mkaa wa moto, then unafunika hapa. Ukishafunika hivi unaanza kupampu hapa. Unaona vizuri moshi unakuwa unatoka kwenye hili hapa tundu, na moshi ukianza kutoka hapa basi unapuliza hapa kwenye mlango ambapo sehemu nyuki wanaingilia, unapuliza hivi, unapampu hata mara 2 times au mara tatu. Moshi ukishaingia kwa mzinga, kwenye ndani ya mzinga, wale nyuki wanakimbia, wanaenda kumlinda malikia. Wanaenda ku hata hii sehemu pia una pampu hii bee smoker, una pampu hii sehemu yote, una pampu na pampu, na kutumia hii smoker inatoa moshi. Wale nyuki wote wanajificha sehemu. Wanapokuwa wamejificha, basi hapa ndo process za kuanza kuvuna zinaanza. Unaweza kutumia knife kama hii au patasi. Unaweza unafanya hivi. Ukishafanya hivi unatoa sasa. Humu ndani panakuwa na sega ambalo limening'inia kwenye huu mstari. Unakuta kuna sega limening'inia kwenye mstari huu. Basi unachukua brush,
Green.
unachukua hii hapa brush, unatoa wale nyuki kwenye sega. Ukishatoa kwenye sega, unakuwa na two buckets, unakuwa na ndoo mbili. Ndoo moja unaweka masega ambayo ni ya asali na ndoo ya pili unaweka
Hebu sema kwanza kidogo.
nao. Ninachosema ni kwamba unapoitoa reli kwenye mzinga hapa, hatua ya kwanza unatoa wale bees, unawatoa kwenye sega, alafu kama lina unachukua knife, kisu kama hichi, unakata ile comb, honeycomb. Ukishaikata huku kwenye kiunzi ama reli, usikate lote, unaachia at least hata kamening'inia ka kipisi kadogo, Kadogo kabisa.
Mm.
Unakata tu hata size fulani, unaachia space nani, yani ubakize ile foundation.
Mhm.
Unabakiza foundation ya sega ama ule msingi wa sega, usilikate kabisa lote kukwangua.
Mm.
Hata kama 5 mm.
5, yes, millimeters, unaachia space ndogo kabisa.
Ndiyo.
Foundation ya sega.
Mm.
Ukishaitoa ile foundation ya sega, foundation ya sega haitaki kutoka.
Ndiyo.
Kwa unakuwa na two buckets, moja inakuwa ya kuweka honeycomb ambazo zina asali tupu na moja ni kwa ajili ya kuweka honey, I mean sega au comb ambayo ina pollen.
Ndiyo.
Ina pollen au yale matoto.
Mhm.
Unanipata hapo?
Ndiyo.
Okay. Kwa nini tunatenganisha hivyo? Ili upate asali yenye quality, high quality, asali ambayo ni nzuri zaidi yenye ubora.
Mm.
Usichanganye masega ya poleni na yasiyo na poleni. Ukishamaliza kuvuna unarudisha reli zako zote, alafu then unafunika ule mzinga, unafunika ule mzinga, unafunika namna hii. Basi kunakuwa na zile kenchi waya unaziingiza hapa, zinafunga vizuri. Ukishamaliza process nzima ya kulina ile mizinga, mnaipandisha siku hiyo hiyo. Mzinga usikae chini.
Ndiyo.
Ukikaa chini wanaingia wadudu kama vile sisimizi.
Sisimizi, siafu,
Nyegere.
Yes, nyegere. Kwa mzinga ukimaliza tu kulina ndani ya siku hiyo hiyo, hata kama iwe usiku wa manane, lazima upande juu. Umenielewa hapo?
Ndiyo.
Na ukishapanda juu, wale nyuki hawahami, wanaendelea kubaki kule juu.
Ndiyo.
Na wakati wa kuvuna unaweza aidha ukaachia reli moja ili wapate asali ya kula.
Mhm.
Yes,
kulingana na mazingira.
kulingana na mazingira. Kama uko sehemu nzuri, unaweza ukatoa yote.
Ndiyo.
Kama kuna maji kwenye mto, nyuki watatengeneza asali nyingine, hamna shida.
Katosha yote.
Nyuki wana spidi sana kutengeneza masega.
Mm.
Ndani ya miezi 3 boksi hii yote, nyuki wakiingia leo Januari, ndani ya miezi 3 boksi imetengenezwa masega, wanaendelea kupakia asali.
Mm. Ndiyo.
Kama una swali uliza.
Swali ninalotaka kuuliza ni hilo linalojibia sasa hivi. Kwetu tulikuwa tunatundika mzinga, sababu ni mara ya kwanza kunapita miezi 6 ili mzinga uzoee na nyuki wenyewe wazoee na upate kuta umejaza asali yenyewe, masega yameweza kujaa na asali. Kulikuwa kunaweza kupita miezi 6 au na kupita.
Ndio, ndio.
Alafu ninyi mnaniambia kwamba itaweza kuenea miezi 3 na unavuna mzinga wako.
Miezi 3, okay. Huwezi ukaivuna ndani ya miezi 3, huwezi ukaivuna ile asali, bado changa, wanaita teketeke.
Mm. Mm.
Ikishamaliza miezi mingi, yale masega yanaanza kubadilika na zile seli za masega au zile honeycomb zinazibwa, zinakuwa sealed.
Mm. Mm.
Asali hapo imekomaa.
Mm.
Miezi 3 wanakuwa na spidi ya kupakia masega na asali, lakini inakuwa bado haijakomaa. Kwa unaiacha sasa ikomae. Ni sawa tu na mazao kama mahindi yamebeba mahindi, sio kwamba yameiva, unaiacha yanakomaa.
Mm. Ndiyo.
Ndio nayavuna. Hata asali inapakiwa bado changa, haijakomaa.
Ndiyo. Asante sana ndugu yangu.
Ila ndani ya hiyo miezi 6 unavuna.
Naomba niongeze swali kuuliza swali japo sitaki nionekane kwenye kamera yenu.
Ndio, ndio.
Swali langu linakuja hivi: miezi ile ya kuvuna kuna utofauti gani kati ya au mtu unaweza tu kuvuna mwezi wote unaotaka wewe?
Okay, asante. Miezi ya kuvuna huwa ni kile kipindi ambacho maua au season ya maua imeisha, ndo unaanza kuvuna. Kwa kila nchi au kila eneo Lina kalenda yake, kalenda ya uvunaji. Ile flowers ikishaanza kukauka kwa sababu ya kiangazi au dry season, basi ndo muda mzuri wa kuanza kuvuna asali. Asali inakuwa imekomaa. Mara nyingi kwa season au kwa kalenda za Tanzania, hasa ukanda wa Nzega na Tabora kwa ujumla, miezi ya kuvuna asali ni kuanzia mwezi Juni na mwezi wa sita, mwezi wa sita ule wa saba ndo miezi ya kuvuna asali.
Mwezi wa sita.
Wa sita, Juni, Julai, ndo miezi ya kuvuna asali. Manake hii Januari wanapakia mle, wanapakia asali. Yaani wakati, kwa kifupi ni kwamba wakati wa rain season, msimu wa mvua ule, hawezi ukavuna kwa sababu nyuki bado wanapakia nini? Wanapakia poleni pamoja na zile mnaita asali au honey.
Ndio.
Huwezi ukavuna, bado wanaweka chakula. Yaani ni sawa na mkulima analima muda huo huo anaanza kuuza mazao. Kwa hiyo miezi ambayo ni ya mvua hautaki kuvuna. Nyuki wanajijenga, wanapakia asali.
Ndio.
Ikishafika mwezi Juni, Julai huko wakati wa kiangazi, ile asali imeshakomaa ndo tunaanza kuvuna.
Kwa maana hiyo, kama nchini kwetu sisi labda ni nchi ya jirani, labda mazao yetu huwa tunavuna mwezi wa kwanza, ukame unaanza.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo hapo hapo na mimi ndo natakiwa sasa nianze kuvuna mizinga yangu, si ndio maana yake?
Ndio. Kila nchi, yani mazao au msimu tu wa maua ukiisha, basi ndo mwanzo wa kuanza kuvuna. Kiangazi kikianza, dry season tu kwamba imeanza, maua yameanza kukauka, ndo msimu wa kuvuna asali.
Kwetu na sisi tunavuna mwezi wa sita, mwezi ya saba, mwezi ya nane. Lakini kipoteza hiyo muda utaweza kasubiri kwanza, sababu hiyo asali nyuki imekunywa.
Sawa.
Utasubiri tena mwezi ya kwanza, sababu kuna kiangaza kinapita kiasi, sio ya mrefu, kati ya mwezi wa kwanza na mwezi ya pili.
Sawa.
Alafu wewe mmemaliza kuniambia kwamba mnavuna kwa hii kiangaza ya mrefu ya mwezi ya sita, mwezi ya saba.
Julai.
Je, mnavuna mara moja kwa mwaka?
Ndio. Asante. Huwa kuna msimu mkubwa kwa ukanda wetu wa Tabora hasa Nzega. Msimu mzuri sana wa mavuno mazuri ni mwezi Juni wa sita na wa saba, Juni and July. Lakini kuna msimu mdogo ambao ni mwezi Septemba, mwezi wa tisa ule unaweza vuna pia.
Ndio.
Mwezi Septemba kuna maua pia yanakuwepo ya miti, masika inakaribia. Kwa hiyo nyuki wanapakia pakia pia asali hapo mwezi wa tisa anaweza kuvuna, ila ni msimu mdogo. Msimu mkubwa ni mwezi Juni, Julai.
Ndiyo.
Wa tisa unaweza ukavuna, ila sio sana. Ndio.
Asante sana, naelewa.
Swali kama lingine.
Hapo nimeelewa. Swala lingine nililotaka niulize, yaani nimekuja hapa ili nijifunze ufugaji nyuki wa kisasa.
Ndio. Ndio.
Yaani mbele nilikuwa na mizinga yangu ya magogo.
Ndio.
Nikishaona mizinga ya kisasa ya aina ya masanduku, mimi ninapenda hiyo mizinga yangu ya magogo,
Ndio. Ndio.
manyuki niziingize katika mzinga huyu, sababu sipende kuziharibu. Napenda nigeuze sasa mizinga yangu, hiyo mizinga ya magogo iwe mizinga kama hii ya masanduku ya kisasa.
Sawa.
Nitatumia chombo gani au nitafanya namna gani ili manzuki zangu zihamie humo kutoka katika mizinga ya magogo?
Kwenye magogo kuhamisha nyuki.
Ndio.
Maana yake kuna namna una lazima uwe na mavazi.
Lazima uwe na mavazi kama tulivyofanya tukiwa field kwenye practical. Unaweza ukauchukua mzinga kama huu ukautundika kwenye mti ambao tayari kuna mizinga ya magogo, alafu unaweza ukaiharibu haribu ile mizinga ya magogo na wale nyuki automatic. Ukifanya teknolojia ya kuweza kutengeneza humu, sisi ni wataalamu, tunaweza tukatengeneza nyuki tukawatoa kwenye mizinga ya zamani na wakaingia kwenye mizinga ya kisasa ambayo ni modern, tukiwa tumevalia mavazi vizuri kabisa, nyuki watahama. Teknolojia hiyo tunaifahamu. Hilo ukienda bila mavazi huwezi, watakung'ata, unaweza poteza maisha.
Asante sana. Asante sana ndugu yangu kwa maelezo yote mlionipa.
Ndio.
Nimepata mazoezi kamili, yaani tulienda kwenye field, kwenye theory nayo nimeona.
Hii ndio theory.
Wakati nitakaporudi inanibidi nijeuze
Sawa.
kabisa kwa akili mlio niongezea, ili na mimi nipate mafanikio kutoka kwa mizinga ya kisasa.
Ndio. Ndio.
Kwa jina langu pia kwa jina la wenzangu wafugaji wa nyuki walipo Rwanda.
Ndio. Kwa mfano labda katika kutoa anwani yako, mfano unaweza tukapata Watanzania wanatamani kuja kuangalia mradi wako labda huko Kigali mahala ulipo, labda unaweza ukasema location yako vizuri, waje wakusaidie wakupe utaalamu ukiwa kule.
Ni Ndiyo.
Tuambie sasa hapa tunaweza tukakupataje?
Hapo mimi sipo Kigali town.
Sawa.
Yaani town ya Kigali ni town nzuri sana kubwa ya magorofa, hawezi kapafugia nyuki.
Sawa.
Mimi naishi kijijini Bugesera district,
Bugesera.
Yes sir.
sekta Kashora, Bugesera. Hata ukiingia kwenye Google Map utapaona Bugesera district, sekta Kashora. Ndipo kwenye mashamba, kwenye eneo la kufugia nyuki.
Sawa.
Hapo nikipata wataalamu wa Tanzania kama vile tulivyorafikiana na nikasomea hapa, mkasema twende kumwona yule mwanafunzi wetu, yaani maendeleo yake kama tulivyomfundisha alivifanya vyema kama kawaida, mtaweza kanipata sababu tutawasiliana kwenye online na namba call yangu ili muje mkanitembelee nipate mazoezi mengine pia.
Sawa. Tuone maendeleo yako. Mfundisha. Sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Kama hivyo sijaelewa mzuri, hata umeniambia, lakini nitaelewa vizuri kwa kuhamisha manzuki zangu zenye kuwa mzinga ya mgogo kutia humu kwenye mzinga ya kisasa.
Sawa sawa. Ndio. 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 Wanaingia humu. Sawa.
Ningelipenda wakati nitakapopata mizinga kama hii nipate mtaalamu kama wewe mwalimu wangu, au ukinitumia mmoja kati yenu, nitamkaribisha nionyeshe namna nitaingiza manzuki zangu katika mizinga hii ili nisiongeze kupata lita 3 au 5 kwa mzinga ya zamani, niwe na mimi napata lita 20 kwa mzinga kama huu.
Sawa. Usiwe na wasiwasi. Sawa. Lita 20. Sawa sawa.
Asante sana, kama mtakaponifikia nitafurahi sana.
Tutafika huko.
Asante sana ndugu.
Nikukaribishe sana Tanzania, hasa wilaya ya Nzega.
Ndio.
Bado tunaendelea kupanua mradi wetu. Kuna siku tutakupa somo la kuvuna sumu ya nyuki bee venom, kuvuna royal jelly, kuvuna bee pollen. Tutakupa hayo masomo siku tukianza kuvuna. Kwa hiyo mimi ninafurahi sana. Naamini wewe ni mwanafunzi wangu.
Ndio.
Nimefurahi kupata mwanafunzi kutoka Kigali.
Ndio.
Mwanafunzi kutoka Kigali. Mwanafunzi kutoka Kigali, nimefurahi sana.
Ndio. Asante.
Kwa hiyo jisikie huru, hapa ni Tanzania.
Ndio.
Unaweza uka invest katika masuala ya nyuki. Wewe ni mwanafunzi, naamini umeelewa vizuri sana na utaenda kufuga vizuri sana.
Utafuga vizuri sana. Unahitaji angalau uanze na mizinga hata 200, 300 mpaka 500 huko. Tafuta wadau mbalimbali uweze kufuga ufugaji mzuri.
Asante sana mwalimu wangu, asante sana mwalimu wangu.
Ndio,
Mimi nimekuelewa katika online.
ndio,
Tangu siku niliyofika hapa nikakuona live, tuko pamoja macho kwa macho.
ndio, ndio,
Masomo ulionipa nilienda kuiandika hapa.
ndio.
Masomo kama hii yatanisaidia, haitakufa bure.
Yatakusaidia sana. Sawa sawa.
Kuchukua mwendo kutoka Rwanda Bugesera hadi Tanzania hapa mkoa wa Tabora wilaya ya Nzega
Hadi Tanzania, wilaya Nzega, kata ya Migua.
sio mzaha, sio mchezo kabisa. Na mimi naenda nikafanye na nikizani na mimi nitakuwa mtaalamu kama wewe, sababu nilikuja hapa kwa nia nzito sana kabisa.
Sawa sawa. Ndio, naamini umeelewa vizuri.
Na ninaweza kafundisha tena wengine nikishawaeleza vizuri.
Ndio. Ili somo kalifundishe.
Ndio, na ningetakia wengine wanaotaka kufuga nyuki jinsi unavyofundisha ni vizuri sana.
Ndio,
Mimi nilikuwa nafikiri kwamba
ndio.
nitaelewa vyote kwa muda mrefu, kwa mwezi mzima, alafu juma moja kabisa mi nasikia yote nimeyazingatia.
Sawa. Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo nashukuru, nashukuru, nashukuru mwalimu wangu, mwalimu wangu nashukuru.
Asante sana, asante sana, asante. Karibu tena Tanzania, uje ujifunze tena masomo mengine ya tutakayoanza kuyafundisha.
Ndiyo.
Hii ni hatua ya mwanzo.
Ndiyo.
Kwa kuna masomo mengine mazuri zaidi yanafuata, kama hilo la kuvuna sumu ya nyuki, how to harvest bee venom, how to harvest I mean bee pollen, pamoja na nini na royal jelly.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hayo yote utajifunza kwa siku za mbeleni.
Asante, asante, nashukuru, asante, nashukuru.
Asante sana, karibu sana.
Kwangu nasema ninyi wa Tanzania mna roho mzuri. Ningesema kwa wote, kwa jina langu na jina la ufugaji wa nyuki wa Nyarwanda, Mungu awabariki.
Sawa, asante sana.
Asante sana.
Welcome again in Tanzania.
Thank you so much.
Okay.